Karibu mtazamaji wetu katika makala ya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024. Katika utekelezaji wa sensa na tafiti mbalimbali, Ofisi ya Taifa ya Takwimu hutumia vigezo mbalimbali vya kimataifa na kitaifa katika kuhakikisha ubora wa takwimu zinazokusanywa. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa vigezo vya msingi vya ubora vya Umoja wa Mataifa vya uandaaji wa takwimu rasmi, UN Fundamental Principles of Official Statistics, vinazingatiwa. Kati ya vigezo hivyo ni pamoja na uandaaji wa nyenzo za utafiti zinakidhi matakwa ya kimataifa na kitaifa. Vigezo hivyo ni pamoja na matumizi ya tafsiri ya ajira ya kimataifa na ya kitaifa kwa ajili ya kuzalisha takwimu linganifu na nchi nyingine duniani, lakini pia kupata takwimu zinazoakisi hali halisi ya uchumi na soko la ajira nchini kwa ajili ya kuweka mikakati ya ndani ya kukuza uchumi, ajira na kupunguza umaskini. Mafunzo kwa wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024 ni hatua muhimu sana katika udhibiti wa ubora wa taarifa za hali ya soko la ajira zitakazokusanywa. Kwa mantiki hii, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2024 kuanzia tarehe 8 Januari 2024. Mafunzo haya yalitanguliwa na mafunzo kwa wakufunzi yaliyofanyika tarehe 7 Januari 2024. Mafunzo yalitolewa kwa nadharia darasani na kwa vitendo uwandani. Mada mbalimbali zilifundishwa zilizolenga kuelewa madhumuni ya utafiti, dodoso la utafiti, usomaji wa ramani, namna ya kuhoji kaya na mavazi yanayotakiwa yavaliwe wakati wa kazi ya kukusanya taarifa uwandani. Mafunzo kwa vitendo yalihusisha pia wadadisi kuhojiana wao kwa wao, kuhoji kaya halisi, utambuzi wa ramani ya eneo la kuhesabia, pamoja na kufanya majaribio ya kuhoji kaya uwandani. Maudhui yaliyofundishwa yalijumuisha masuala yote muhimu ya utafiti katika moduli 4 ambazo ni moduli ya nguvu kazi, yaani labor force, moduli ya shughuli zilizo kwenye sekta isiyo rasmi, informal sector, na moduli ya shughuli za watoto na utumikishwaji wa watoto, yaani working children and child labor. Aidha, mafunzo yalihusisha mitihani ya majaribio kwa lengo la kupima uelewa wa wadadisi. Jumla ya mitihani miwili imefanyika na kwa wastani matokeo ya mitihani hiyo yameonyesha kuwa wadadisi wameelewa vyema maudhui ya utafiti na hivyo wako tayari kwenda kufanya kazi. Kwa ujumla, wadadisi wote wamefaulu kwa daraja A, B na C. Kama ilivyo kwa tafiti nyingine, Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa dashbodi kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya ukusanyaji wa taarifa za utafiti uwandani kwa wakati halisi, Real Time Data Collection Monitoring. Mbinu nyingine inayotumika ni pamoja na matumizi ya Gantt chart kwa ajili ya kupima kiwango cha utekelezaji wa shughuli za utafiti za kila siku. Kulingana na mpango kazi wa utafiti, kazi zinazoendelea baada ya mafunzo haya ni pamoja na kuorodhesha kaya, kukusanya taarifa, kufanya uchambuzi, uandishi wa ripoti na utoaji matokeo. Shughuli hizi zinatakiwa zikamilike ifikapo Juni mwaka 2025. Hadi hapo tunafikia mwisho wa makala haya fupi. Asanteni na kwaherini.